Kenya as a country naweza ilinganisha na ule msee mwenye tukiwa shule alikuwa na kila kitu ya kumwezesha kupita exams, lakini bado alikuwa na chwara. Alikuwa na kule kudictionary kuduong kwa Oxford, kamusi ya karne 21, set books zote, revision materials karibu zote, kuanzia Simuturi, Test It Fix It, Q&A, encyclopedia, you can name them. Alikuwa boys mwenye wengine tukipiga uiso, yeye alikuwa anashika ngumu pako time ya break time. Tukifukuziwa fees, yeye hakuwa anafukuzwa. Alikuwa boys mwenye alikuwa analipiwa tours zote juu hangepata chance ya kwenda contest ama symposium. Time ya enta wase walikuwa wanatumia flash disk yake juu yeye pekee ndo ange afford. Lakini time ya KE alipata D yake safi. Kenya si tofauti sana na msee kaa huyo. Tuko na the greatest president in Africa saa hii, ako na PhD, anaitwa mpaka state visit US, ana afford hizo matrips zote, yet Kenya marodi zimejaa vumbi time ya jua, matope time ya mvua, na zimejaa mapotholes. Tuko na military enough mpaka ati tunatuma wengine nje ya nchi, yet hatuna uhaba wa udhegi na terror attacks. Tuko na natural resources, tuko na petroleum huko Turkana, tuko na fertile land, lakini bado wasee wanateta njaa. Tuko na population iko energetic na tuko na technology, yet industries zina collapse. Tuko na harbor, tuko na SGR, tuko na tourist attraction. Hizo vitu zote tuko nazo. Angalia mpaka kitu kaa parliament, ni parliament yenye imeoga. Wasee huko hivyo wanalipangwa fiti, lakini parliament imejaa madoanzi. Tuko na hizi stuff zote, lakini developments hazipatikani. Wasee wanadedia kwa hosi. Priorities zetu tumeziweka wapi? Tuko na churches na mosque kila place, lakini watu hii wamejaa kwa streets. Streets ni chafu. Sisi na msee mwenye alipata D kwa KE, ingawaje alikuwa na resources zote, tofauti ni nini? Think about it.